Eh,
Sawa, kitu cha mwisho ambacho nikifahamu toka kwako.
ndio.
Tumeona BET, kuna Grammy huko Marekani, matuzo makubwa makubwa hivi. Sawa.
Ndio.
Maproducer wengi wanaopata tuzo hawatoki Tanzania. Ukiangalia pia, ukisikiliza nyimbo ya msanii kutoka Nigeria na nyimbo ya msanii kutoka Tanzania, kama kwenye upigaji wa kwenye beat kuna utofauti mkubwa.
Ndio.
Unafikiria tofauti yenu na wao ni nini? Wa Bongo hapa Tanzania maproducer tunakosa nini? Lakini pia kule wenzetu wana kitu gani ambacho wanatuzidi? Kwa kifupi sana tuone hapo kwamba unahisi tofauti yetu ni nini hasa na kwa nini hatubebi tuzo pia.
Ah, wenzetu kule, hawa wenzetu wa Nigeria, bado tuseme wa Nigeria hawa,
Mm. Mm.
utofauti wao mkubwa na sisi wenyewe, licha tu ya usanii, wana ushikamano kama maproducer.
Mm.
Mimi ninavyoona wana ushikamano kwamba unakuta producer fulani anapiga kazi alafu haimalizi, anatoka hapo anampigia labda simu mtu mwingine, bwana, da, ndugu yangu kuna kitu nimeandaa hapa, hebu njoo sikilize.
Mm. Sikiliza kwa sikio lako tuone.
Sikiliza, na yule naye anakuja anasikiliza, anaweka kitu na yeye ah, mwanangu wewe njoo tena mwanangu, mtu mwingine hapo kuja unafanya kwa hiyo kitu kinatoka kikali.
Kuna kitu fulani
Ndio maana ukisikiliza Afrobeat za Bongo na Nigeria tofauti kabisa, tofauti kabisa.
tofauti kubwa sana iko pale, kwa sababu msanii kwa producer kwa Tanzania anakuwa ni binafsi fulani, anapiga mwenyewe kwamba wanione nimeua.
Ehe, sasa maproducer wa Bongo kitu ambacho kinatufelisha sana,
Eh.
yaani tuna umimi.
Ah, we.
Tuna umimi.
Eh, sawa, mimi yani mimi ni mimi tu binafsi.
Sasa umimi sio mzuri kwa sababu kitu cha kufanya wengi huwa ni kizuri.
Oh yeah.
Huwezi ukafanya kazi nzima peke yako, utakuwa unakosea sana, kwa sababu kuna vitu vingine, kuna idea zingine ambazo zilitakiwa labda hujazisikia, mwenzako labda anazo, alafu wewe unataka uzifanye wewe zote, uzifanye tu wewe, uzifanye tu wewe, uzifanye tu wewe, unakuwa unakosea.
Sawa.
Kwa hiyo ukimshirikisha na mwenzako mtatoa kitu kizuri sana. Kwa mfano ukiangalia nyimbo hizo za Harmonize zile Bedroom, ukiangalia Uno, Blaza hajapiga peke yake.
Okay. Sawa.
Alifanya tu alifanya beat, alifanya nini, ila kuna wengine wako nyuma, kwa sababu mimi yule bwana anavyomjua anapenda kitu kizuri, anapenda kitu kizuri.
Okay. Sawa. Wewe ni producer ambaye unakutana na changamoto nyingi sana ukiwa unafanya kazi zako za muziki, kutengeneza beat, kufanya live na nini hapa Tanzania na kwa ujumla, kwa fikra zako za moja kwa moja, unafikiri ni kitu gani ambacho kinawapa shida sana maproducer wengi wakiwa wanafanya hizi kazi zao? Yaani kitu gani ambacho cha kiufundi zaidi, eh?
Cha kiufundi zaidi.
Ambacho kinawasumbua sana kwamba hata mimi mwanangu kuna muda fulani hivi kuna hiki huwa kinanisumbua sana yani ukiwa unafanya beat.
Kufanya beat, kitu ambacho kinasumbua sana maproducer, kwa mimi navyofikiria sasa mimi, kwa sababu siwezi kujua kwamba producer yule ana changamoto gani na producer ana changamoto gani, yule producer ana changamoto gani, umeona?
Mm. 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 Mm.
Ila kwa mimi navyoona sana kitu ambacho kinazingua producer ni kutafuta idea zingine, idea zingine, kwa sababu unaweza kuta producer kila kitu kila siku unafikiria idea zile zile, utasema utengeneze sound, utasema utengeneze reggae, utatengeneza afrobeat hizo, lakini sasa kuna kitu kingine ambacho lazima ufikirie kwamba ni afrobeat sawa, lakini sasa ina kitu gani mule ndani, kwa sababu inaweza kuwa afrobeat alafu umeweka vitu vingine ambavyo mtu akisikiliza anapata ladha, anapata ladha, kitu fulani humu ndani kinaingia kweli kweli.
Okay, idea nyingine. Mm. Mm. Eh, kweli kuna kitu fulani hivi.
Kwa hiyo maproducer wengi wanachoshindwa sana ni kutafuta idea mbalimbali. Unakuta tu msanii anakuja anakuimbia pale moja mbili tatu, moja mbili tatu.
Mm.
Kwa hiyo jamaa anaona ah, hii idea aliyoimba hapa huwa ipogo tu, ngoja nimchukulie nimbandikie hapa. Sasa hapo unakuwa unakosea.
Eh, ndio maana unakuta kuna baadhi ya biti kama vile amesample ya mtu fulani hivi.
Zinafanana. Kwa hiyo unakuta mtu mdundo anatupia pale vitu baadhi baadhi anatupia pale, yeye anaongezea tu pa pa pa, basi inaisha.
Eh. Imeisha hapo.
Kwa mfano kama ukisikiliza piano za Bongo na piano za wenzetu tofauti kabisa, tofauti kabisa, kwa sababu unaweza kusikiliza Stukiza amepiga biti na kule kwa wenzetu kule amepiga biti, kuja kusikiliza biti zao, biti yao na biti yao ni tofauti kabisa.
Eh. Mm. Eh.
Kwa sababu ukiangalia jinsi drums anavyopiga au na